Let's say labda akisema hawamuwezi kwenye upande wa uandishi, nakubali. Sasa ingawa kuna shabiki anaweza kupingana na hilo. Yani kwa uandishi wa, sizungumzii sampling, nazungumzia uandishi wa muziki wetu pure Bongo Flava.
Kwa uandishi wa Harmonize ni mkali kuliko Mondi. Uandishi.
Sawa? Pure Bongo Flava. Hilo halina ubishi.
Harmonize
Uliza majanti wote. Sasa mimi shabiki, kuna majiant wa muziki hususani wa Bongo Flava, hip hop nini, kina Sugu, wataalamu wa hizi kazi. Ukiona msanii wa hip hop kakubali mashairi ya mwanamuziki wa Bongo Flava, maana huyo mtu na nusu. Sawa. So ukikuta ngoma Sugu anasikiliza ngoma Harmonize, nitaubeba. Means kuna kitu kipo, tuzeke wote, kuna kitu ana simuelewa.
anacho.
Anadiliki. Nakumbuka na nukuu anasema, aisee, huyu dogo mashairi yake hajui kama yako yamemzidi umri. Anaandika sana udogo, anafikiria nini?
Ukimya wa muda mrefu sana wa Harmonize Design kama ameamua kumaliza rasmi mara baada ya kuachia ngoma tatu ndani ya siku moja. Lakini kama matarajio ya walio wengi sana kwamba baada ya Harmonize kuamua kuzungumza, anaweza kazungumza mambo mengi sana ambayo huenda akawa ni majibu ya maswali ya watu wengi sana. Moja kati ya watu ambao mara nyingi tumekuwa tukijiuliza naye maswali hayo ni Teacher ambaye tuko naye hapa. Sasa kwa upande wake yeye anazungumziaje issue nzima ya Harmonize na kile ambacho amekizungumza kwenye hiyo content. Kama ambavyo wewe una nafasi ya kutoa maoni yako kupitia ulimwengu wa comment hapo chini, ndivyo ambavyo hata mwamba hapa Teacher leo tumetembelea kwake, ambako mara nyingi tunapokuwa na mambo tofauti tofauti ya kujadili kuhusu mziki wetu huwa tunakuwa naye. Usisahau kusubscribe na kutana notification hapo chini, lakini pia usisahau kutufuata katika mitandao ya kijamii Instagram na Facebook kwa jina la Hatua TV. Bwana Teacher, mambo vipi?
Safi kwa maisha.
Kwema kaka, habari za siku mbili tatu hizi tumepoteana.
Mungu anatusaidia, uzima wa afya upo, familia analinda. Unajua tena pilika vijana. Nasema tuchangamke tukiwa damu bado changa.
Changa.
Si kafika kombo basi at least maokoto yanasoma kwa konti. Tuache kulalamika ile, oh, watoto hawanitunzi. Wewe umewatengenezea nini? Hilo la msingi.
Ifikie hatua tuseme hii kauli basi ya Bwana Harmonize kwamba haina kutia huruma tena, ifikie muda tusitie huruma.
Exact. Tunatiaje huruma wakati ulipewa nguvu, wewe ni viungo vyote vinafanya kazi. Pambana, tengeneza ya kwako ili kesho usije huruma. Na kweli saizi haina kutia huruma. So unajua hali yenyewe ilivyo mzee.
Ni kupambana.
Pambana mwanzo mwisho, hamna kutia huruma.
Na okay. Teacher, bahati nzuri watu wengi wakiona sura yako nadhani wanachokiamini ni madini tu muda wowote. Sasa mimi sipendi niwapotezee muda wao. Ningependa kuuliza swali ambalo nimepokea kwenye comments, lakini pia na maeneo tofauti tofauti nimeona mitandaoni kwamba baada ya Harmonize kuzungumza uhalisia wa nyimbo zote ni kama amezielezea. Nikianza na hii nyimbo Hawaniwezi, design kama wanaguswa mabro wawili hivi, Diamond Platnumz na Alikiba, beef lao lilivyokuwa linaendelea, watu wengi walikuwa wanasema kuna namna Harmonize anapotezwa au Harmonize asijadiliwe, na yeye alivyorudi kwenye waraka wake amegusia hicho kitu. Kwa mpango, kwa upande wako wewe, nini maoni yako? Mimi napenda nikuachie kabisa, labda wewe unahisi Harmonize yuko sahihi kulingana na namna ambavyo ameandika kwenye huu wimbo au ni kama anawakosea heshima kaka zake? Karibu.
Asante. Unajua kiuhalisia kwenye hili swala, kwanza kuna kitu kimoja ambacho mashabiki sisi inatakiwa tutambue. Muziki ni fitna. Unapoona mwenzio alichokifanya mwenzio kama ni kizuri, wewe maana yake unapata, wewe msanii mwingine unapata mtihani kwamba hivi kama hiki watu wamekifurahia kiasi hichi, sasa mimi nifanyeje? Maana nataka uje na ubunifu mpya ambao utazidi kile ambacho watu wanakishangilia kwa muda ule au wanakishabikia kwa muda ule. Kwa hiyo sometimes muziki ni fitna ambao hakuna msanii ambaye anapenda muda wake anavowika basi na msanii mwingine naye anawika. Kila mmoja anataka huu muda wangu ngoja niwike. So anapokuja competitor wake mwingine inakuwa issue. So alafu kija kwenye issue ya nyimbo ya Harmonize ya Hatuwezi. Unajua siku zote tunajua kwamba Diamond na Alikiba ndo majanti wa muziki wa Tanzania, hususan Bongo Flava kwa sasa. Stories zipo wazi, hawa hivi sijui kuna ugomvi nini kama beef, Waswahili mnasema beef. Lakini Ukija kimtizamo halisia, mimi nadhani ni ushindani wa kibiashara, hususan biashara ya muziki. So ukiona sasa mahasimu wao wawili wanaungana, unafikiri kinachofuata nini? Kinachofuata nini? Maanake nyinyi huku kuku ngedele nani hamna chenu. Yeah, kama yani Simba huko let's say wale tunasema ma five giants wa msituni wale wameungana, what else kwa wao wengine nyewe wadogo wadogo hamna chenu. Maana hapo inakuwa shida kidogo, so lazima ujipange. Of course hauniwezi, unajua ni nyimbo, of course jamaa alikuwa kimya, na unajua obviously content scandal yote atakayoitoa Diamond lazima ihit kwa sababu ni msanii mkubwa. The same to Alikiba, chochote scandal yote inamhusu Alikiba lazima itahit, ataongezewa, ataongelewa sana, atazungumziwa sana kwa sababu yeye ni star. So ukiona hawa watu wawili, na ukizungumzia kuhusu star maana yake unazungumzia Diamond umeongelea WCB, unavozungumzia Alikiba umeongelea Kings. So ukiona hizi lebo mbili wamekuwa hivi, means nyie wenye lebo ndogo ndogo huko pembeni, nazungumzia let's say the next level, sema Konde Gang, sijui Bad Nation, lazima si umeelewa? Yeah, kwa hiyo kuna wasanii wengine wanapongeza, vizuri sana, lakini hapo ni tunaweza kusema tunajichimbia kaburi la muziki wetu. Ukiona? Kwa hiyo ile inakuwa kama ni alert kwa watu wengine, hususan wale wasanii wakubwa, kwa sababu ukija ukisema saizi taja wasanii wakubwa watatu wanaofanya vizuri ndani na nje ya Tanzania kwa Bongo, hutoacha Diamond Platnumz, Alikiba, anayefuata hapa si mwingine atakuwa ni Harmonize. Hili gepu la hawa watu watatu limewacha wasanii wengine mbali sana, si umeelewa? Mbali sana. Yaani hapo hujauguse useme sijui Zuchu, sijui Mbosso, sijui Nandy, sijui Billnass, at least kidogo anakuja Marioo. So kwa wimbo wa Hawaniwezi ile nadhani mimi Harmonize alikuwa anaongelea kwamba mimi alikuwa anarudi anawastua wale wakubwa kwamba msijifanye mnaungana mchukue content yote ya muziki, attention yote ya mashabiki wa muziki waongelee wenyewe. Hapana, na sisi tupo. Nadhani ndio ilikuwa kusudio lake kwamba kuwastua na mimi nipo, naweza kuwachesa out nyinyi.
Nipo. Lakini unahisi ni kweli hawamuwezi?
Inategemeana hamwezi kwa lipi. Inategemeana, but unajua hususani saizi kwenye mziki wetu saizi nadhani kila mmoja akatengeneza wigo wa mashabiki wake. Ukimchukua Alikiba ana mashabiki wake, Harmonize ana mashabiki wake, Diamond ana mashabiki wake pia. But inategemeana anavyosema yeye hamniwezi, hawamwezi kwenye lipi. Tunaweza tukaenda pale, unajua tukisema tuchambue kiundani kwa uelewa wangu mdogo hususani kwenye masuala ya muziki. Let's say labda akisema hawamwezi kwenye upande wa uandishi nakubali. Sasa kama kuna shabiki anaweza kupingana na hilo. Yani kwa uandishi wa, sizungumzii sampling, nazungumzia uandishi wa muziki wetu pure Bongo Flava.
Kwa uandishi wa Harmonize ni mkali kuliko Mondi. Uandishi.
Sawa? Pure Bongo Flava. Hilo halina ubishi.
Harmonize
Uliza majanti wote. Sasa mimi shabiki, kuna majiant wa muziki hususani wa Bongo Flava, hip hop nini, kina Sugu, wataalamu wa hizi kazi. Ukiona msanii wa hip hop kakubali mashairi ya mwanamuziki wa Bongo Flava, maana yake huyo mtu na nusu. Sawa. So ukikuta ngoma Sugu anasikiliza ngoma Harmonize nitaubeba. Means kuna kitu kipo, tuzeke wote, kuna kitu ana simuelewa, anadiliki.
anacho.
Nakumbuka na nukuu anasema, aisee, huyu dogo mashairi yake hajui kama yako yamemzidi umri.
Mzidi
Anaandika sana udogo, anafikiria nini? Ona, ukija the same tu kama wakazi. Simuelewa, ni mara chache sana kukuta wasanii wa Bongo Flava wa hip hop waki appreciate hawa wasanii wa Bongo Flava, except msanii mmoja huyo ndio alishaweka wazi, alishasema kabisa hakuna msanii wa Bongo Flava mkali kumzidi Rich Mavoko, Fid Q.
Karibu.
Yaani yule aliweka wazi kabisa. Kwa nini? Kwa sababu ya unajua wale wamekutana kwenye nani nyingi na wakapatiana kwenye staili zao za uandishi na kila kitu, afu ngoma ina click. Ndio maana ukiangalia nadhani ni mmoja wa wasanii ambao wa Bongo Flava wamefanya collab nyingi na msanii wa Bongo Flava na hip hop ni Rich Mavoko. Kwa kiuandishi nakubali.
Okay.
Kiuandishi of course si, unajua kwa nyimbo nyingi ambazo Alikiba zimeweka, kwa mfano hit song ya Utu Utu mwandishi sio Alikiba, Alikili mwenyewe aliandika yule chali ambaye Vanilla ya.
Na Vanilla.
Si umeelewa? So nachelea kusema kiuandishi nadhani hana mpinzani. Hakuna anayemweza. Nakubali kwa hilo. Maybe kwa wasanii wa Bongo Flava. Sio wa wasanii in general, I mean na hip hop hapana, hapana. Kwa Bongo Flava nakubali. Kiuandishi Konde Boy yuko juu, yuko vizuri, anajua nini anafanya akishika peni yake according to yeye anavyosema. Japo anakwambia hatumii peni wala karatasi hajui. So kiuandishi yuko poa. Ukija labda akisema hawamwezi kwenye shughuli nyingine.
Tengeneza attention labda mashabiki hivi, maana ukiangalia wote ndo focus yao kubwa.
Of course kutengeneza tension ya mashabiki. Kwa kutengeneza tension ya mashabiki kwa Tanzania nadhani msanii anaongoza ni Diamond Platnumz.
Diamond yeah.
Ile kutengeneza tension ya mashabiki amewafanya mpaka wasanii wake wa WCB wanakuwa hivyo. Nadhani naweza nikasema hivyo kwa anayefuata kutengeneza tension ni Harmonize. Kwa sababu mtoto wa nyoka ni nyoka.
Mule
Umeona kinyago umekichonga mwenyewe.
na amesema kwenye huo muziki, kwenye nyimbo yake ya hiyo ya Hawaniwezi.
Kwa hiyo yeah, ndio kinyago amechonga mwenyewe. Kwa hiyo obviously anaweza akasema kimoyoni lakini yeye hakiwezi kunitisha, lakini kinaweza kikakushake. Yani unajua umekutana na kitu afu kime wewe ndio nimekichonga mwenyewe, lakini decoration amefanya mwingine. Wala kapaka rangi mtu mwingine kitoka, lazima utastuka kidogo. Ah, kumbe kile kinyago changu lakini kimebadilishwa rangi ndio sasa wewe umeshtuka. Kwa hiyo lazima kuna sense fulani hivyo utaipata. So kwa kutengeneza tension nakubali pia.
Okay, unadhani kwamba kuandika pure Bongo Flava inaweza kawa ndo sehemu ambako Harmonize anaweza kawa anajitengenezea heshima zaidi kuliko aina nyingine ya muziki?
Exact. Kwa sababu kwanza kuna kitu kimoja ambacho watu wanataka wakijue. Harmonize ni msanii pekee Tanzania ambaye akitoa nyimbo ya mapenzi itahiti. Akitoa nyimbo inahusu mashabiki, yani inahusu nini maisha mtaani itahiti. Akitoa nyimbo inahusu story fulani ya mtaa au ya tatizo fulani inahiti. Si umeelewa? Akiimba hata nyimbo ya Kiingereza akaimba yes you know nini nini ikahiti. Kwa hiyo hilo mashabiki wanatakiwa wajue hicho kitu. So hata kwenye masuala ya uandishi wa mashairi ya Bongo Flava Harmonize hapati shida as yeye anavyosema. Kwanza anaishi kwenye real life. Na kukumbusha, tarudi nyuma kidogo. Wakati huo WCB kuna nyimbo inaitwa Matatizo. Ile sio nyimbo ya mapenzi. Ni nyimbo inayohusu nini? Jamii. Ilihiti haikuhiti?
Imehit sana na ipo kwenye orodha nyimbo ambazo zina watazamaji wengi zaidi kwenye ukurasa wake.
Vizuri sana. Kutoka hapo akaja akatoa nyimbo ya pili ile ambayo yuko na video nani, Video King nani, Mr Nice.
Yes.
Unakumbuka?
Hiyo nayo ilienda kweli. Nayo ipo top pale.
Unakumbuka? Yeah. Umeona? Ukitoka hapo njoo angalia nyimbo aliyoimba na Professor J.
Professor J da yakapita.
Si umeelewa? Ukitoka hapo njoo nani, uangalie nyimbo aliyoimba Atarudi. Ule ni ujumbe real life. Umeona zote zina? Si umeelewa? Kwa hiyo ukitoka hapo sasa njoo kwenye nyimbo za mapenzi. Yashapita sijui ni ameloa sijui nini nini huko kote zina. Kwa hiyo ni msanii ambaye ana uwezo akafanya kitu kikaenda. Kwa hiyo kwenye masuala ya uandishi nadhani ni mmoja wa wasanii ambao hawakurupuki. Anajua nini anachokiongea na anajua nini anakifanya au mwezi. Yeah, hilo nakubali.
Sawa sawa bwana, kwenye upande huo teacher anaamini katika ulimwengu wa uandishi bwana Harmonize hapingiki. Vipi wewe kwa upande wako? Unajua ni mara nyingi Hatua TV watu tunaruhusu uhuru wa kila mmoja kutoa mawazo yake. Tuandikie kwenye ulimwengu wa comment hapo, sehemu gani unamkong'ota teacher na nyundo ila iwe na fact kama ambavyo yeye mwenyewe pia huwa anaachia fact. Tuandikie kupitia ulimwengu wa comment hapo, lakini pia usisahau kupita katika mitandao yetu ya Instagram, Facebook, pamoja na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu hapa hapa Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.